Kipande cha kwanza na kipande cha pili kilomita 422. Mheshimiwa Rais, mpaka sasa hivi kipande cha kwanza tuko asilimia 82 na kipande cha pili tuko asilimia 34 kwa maana ya Ijumaa. Mheshimiwa Rais, katika ujenzi wetu kuna sehemu mbalimbali, lakini ningependa zaidi kuzungumzia tukio la leo ambalo Mheshimiwa Rais ni tukio muhimu sana la uwekaji wa jiwe la msingi la mahandaki manne ambayo yatakuwa na urefu wa kilomita 2.7. Mheshimiwa Rais, tukio hili ni muhimu kwetu wanareli, lakini ni muhimu kwa taifa. Kama unajua treni yetu ya zamani imepita kando kando ya mto kwa kilomita 120. Na hii kila mwaka Mheshimiwa Rais tumekuwa tukitumia pesa nyingi sana sana za Watanzania kwa ajili ya kuhakikisha kwamba treni yetu tunairudishia, inachukuliwa na maji kila wakati. Kwa hiyo kwa kufanya hii, maana yake huu ni mwarobaini Mheshimiwa Rais kwamba hatutakuwa na tatizo kwa reli yetu ya kisasa kwa mto Mkondoa. Mheshimiwa Rais, sehemu zingine ambazo najua jana niliweza kutoa taarifa kwa maana ya ujenzi wa station ambao takriban kwa zote katika station zote 16 za kipande cha kwanza, 8 kipande cha pili, umefikia kwa kipande cha kwanza tuko zaidi ya asilimia 90 kwa ujenzi wa station zote, lakini kwa kipande cha pili tumeshaanza Kilosa na Mkata ambao tuko asilimia 18.8, 15.8. Mheshimiwa Rais, vile vile tuna ujenzi wa madaraja mbalimbali, lakini kwa daraja letu ambao najua kuna daraja refu sana la Dar es Salaam lenye kilomita 2.56, hilo tuko asilimia 86 mpaka sasa hivi, lakini kuna madaraja mengine zaidi ya 100, zaidi ya 87 ya kutoka Dar es Salaam Makutupora. Kwa average ya kipande cha kwanza tuko asilimia zaidi ya 85 na kipande cha pili tuko asilimia zaidi ya 32. Mheshimiwa Rais, sehemu nyingine ambayo nilikuwa nafikiri muhimu Mheshimiwa Rais kuizungumzia ni ujenzi wa sehemu mbalimbali kwa maana ya karakana zetu, kwa maana ya kipande cha kwanza tuko asilimia 73 na kipande cha pili tuko asilimia 14.